Makala ya Jumapili ya tatu ya Majilio, Gaudete Sunday, siku ya 15, Jumapili ya tatu ya kipindi cha Majilio. Mpendwa msikilizaji, leo Mama Kanisa anatufikisha katika hatua ya pekee ya safari ya Majilio, Jumapili ya tatu inayojulikana kama Gaudete Sunday. Ni Jumapili ya furaha ya katikati ya kusubiri, chemchemi ya matumaini katikati ya toba na mwanga unaotabasamu kabla ya alfajiri ya Krismasi. Neno Gaudete linatoka katika lugha ya Kilatini likimaanisha furahini. Linachukuliwa kutoka mstari wa kwanza wa antifoni ya kuingia ya misa ya leo, Gaudete in Domino semper iterum dico Gaudete, kumaanisha katika lugha ya Kiswahili, furahini daima katika Bwana, nasema tena furahini. Katika lugha ya Kispanyola wanasema Alegraos siempre en el Señor, os lo repite, alegraos. Katika Kitaliano wanasema Rallegratevi sempre nel Signore, ve lo repite, rallegratevi. Katika lugha ya Kireno wanasema Alegrai-vos sempre no Senhor, repito, alegrai-vos. Na katika lugha ya Kiingereza wanasema Rejoice in the Lord always, again I say rejoice. Tangu nyakati za kale za kanisa, Jumapili hii iliwekwa kama mapumziko ya kiroho katikati ya Majilio, kipindi ambacho kwa asili kina mwelekeo wa toba, tafakari na kusubiri kwa unyenyekevu. Ndiyo maana leo badala ya rangi ya zambarau inayotawala Majilio, kanisa au mama kanisa anavaa rangi ya waridi ama ukipenda rose, ishara ya furaha inayochanua katikati ya subira. Gaudete Sunday hutukumbusha kuwa hata kabla ya Krismasi kufika, furaha ya wokovu tayari imeanza kuota mizizi mioyoni mwetu, kwa sababu Bwana yuko karibu. Furaha ya Gaudete si furaha ya kelele au shangwe za juu juu. Ni furaha ya ndani, tulivu na thabiti. Furaha inayotokana na uhakika huu mmoja: Kristo anakuja na yuko karibu. Katika dunia iliyojaa hofu, uchovu, migawanyiko na majeraha ya kila siku, kanisa leo halituambii tusihuzunike, bali linatukumbusha kuwa huzuni si neno la mwisho. Neno la mwisho ni tumaini. Neno la mwisho ni ahadi ya Mungu kutembea nasi. Gaudete Sunday inatuambia furaha ya Mkristo haifutwi na mateso, bali huishi ndani yake. Subira ya Majilio haikosi matumaini, bali huzaa matumaini. Toba ya kweli haikandamizi roho, bali huiweka huru kupokea furaha ya Mungu. Kadri Krismasi inavyokaribia, Mama Kanisa anatugeuza macho yetu kutoka kusubiri kwa mbali kwenda kungojea kwa karibu. Hatuko tena jangwani pekee, tayari tunaona taa za Bethlehemu zikimulika. Gaudete ni kama sauti ya mama anayemwambia mtoto, vumilia kidogo, karibu tufike.
Ni sauti ya imani inayotuambia endelea kusali, endelea kutubu, endelea kutumaini kwa sababu Bwana yuko karibu kuliko ulivyodhani. Katika Jumapili hii ya Gaudete, tunaalikwa kuishi furaha ya ndani inayotokana na imani, si hali, kuwasha nuru ya matumaini katika familia, jamii na taifa, kuwa mashahidi wa furaha ya Kikristo, furaha isiyopora wengine bali inayowainua. Furaha hii huonekana katika msamaha unaotolewa, tumaini lisilokata tamaa na upendo unaochagua kutenda mema hata katika ugumu. Tuombe. Ee Mungu wa furaha ya kweli, katika Jumapili hii ya Gaudete tunakushukuru kwa kutukumbusha kuwa hauko mbali, uko karibu, unakuja na tayari unafanya makao ndani ya mioyo yetu. Ondoa uzito wa hofu, ponya mioyo iliyochoka na ujaze roho zetu furaha itokayo kwako. Tujalie kuishi majilio haya kwa matumaini, kusubiri kwa subira na kushuhudia kwa furaha kwamba Kristo anakuja. Tunakuomba haya kwa njia ya Yesu Kristo, furaha ya mataifa na wokovu wa ulimwengu. Amina. Hii imekuwa Dakika za Yesu Kristo, nami nimekuwa wako Shambah wa Shambah. Tuendelee na safari ya neema tukiongozwa na matumaini yaliyojaa mwanga wa Mungu. Furahini katika Bwana daima. Gaudete.
Sauti ya Yohane imesikika nyikani, itengenezeni njia Bwana apite. Sauti ya Yohane imesikika nyikani, yanyosheni mapito, Mungu wetu aingie.